Kuhakikisha kwamba wanapata matokeo na kuweza kupoza machungu, hasa ukizingatia tunakwenda kwenye usajili na kwenye msimu mpya. Kwa hiyo hiyo inakwenda kutoa taswira kwamba kila timu itaingia ikiwa ina shauku na presha kubwa, kwanza tu si kupata matokeo, lakini pia nadhani unafahamu hizi timu mbili, kama utafungwa mechi mbili mfululizo, maana yake hata kwa upande wa mashabiki chokochoko na minong'ono itakwenda kuanza na kwenda kuharibu hali ya hewa, na ukizingatia timu zote mbili bado ziko kwenye ule mchakato wa kwenye yale mabadiliko ya kimifumo. Kwa hiyo inakuwa una nafasi nzuri endapo kama utapata matokeo dhidi ya mpinzani wako. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana kwa kila upande, lakini hasa hasa kwa upande wa Simba ambao wanahitaji kuthibitisha ubora kwamba kama umeweza kuingia robo fainali, umeweza kuchukua ubingwa, una timu nzuri, umeweza kutoa wafungaji bora, umeweza kutoa kipa ambaye ana clean sheet nyingi, umeweza kutoa mtu ambaye ana assist nyingi kwa timu yako na una kikosi bora, iweje uende kupoteza mara mbili mfululizo kwa timu kama Yanga ambayo kimsingi watu wengi wanajua kwamba ipo kwenye mapito, ipo kwenye kutengenezwa, haijafikia hatua ya kutengemaa na kuwa timu bora kama Simba. Kwa hiyo Simba wataingia na hiyo pressure, lakini Yanga wataingia wakijivunia matokeo ambayo wameweza
Kiloleni, Mwinyi, Mwanza Road, Sikonge.
kwanza wa ligi, raundi ya pili. Kwa hiyo wanaamini kwamba wao wanaweza kufanya kitu mbele ya Simba, na hiyo confidence ndio itakwenda kuwajenga waweze kuwa na mchezo mgumu na kupata matokeo ili kuweza kuwavutia mashabiki wao, lakini pia kutengeneza imani.
Na ukimtazama kocha Nabi tangu ameichukua Young Africans mpaka hivi sasa, unaonaje Young Africans wamebadilika kwa kiasi gani kwa mtazamo wako?
Ni mwalimu mzuri. Yanga amebadilika kwa sababu mara ya kwanza timu ilikuwa inakosa pattern, ulikuwa huwezi kuona muunganiko. Ameweza kuwachukua wachezaji wale wale ambao walikuwepo na ameweza kuwatumia kutokana na uwezo ambao amekuwa nao. Kwa hiyo ametengeneza mfumo ambao unakwenda kuwafeva, kwa sababu kila wakati mwalimu inabidi utengeneze mfumo kulingana na wachezaji ulionao. Unaweza ukawa una plani nzuri, lakini kama hauna wachezaji wazuri, maana yake utakwenda kufeli. Kwa hiyo ameangalia wachezaji wa Yanga jinsi walivyo, viwango vyao, kwa hiyo ameenda kutengeneza pattern ambayo inawafanya waweze kucheza. Leo hii tunaweza kuona watu kama kina Mauya ambao walikuwa na nafasi leo wanacheza, mtu kama Faisal ambao tulizoea kumuona kama ni holding, lakini leo hii anakwenda mbele kwenda kushambulia na anafunga. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ni mzuri, anapenda kushambulia, lakini pia ni mzuri kwa kutengeneza defense. Timu inapokuwa haina mpira anafanya nyuma iweze kuwa na watu wengi, kwa hiyo anatengeneza uwiano mkubwa zaidi katika kushambulia, kushtukiza, lakini pia wanapokuwa wananyang'anya mpira waweze at least watu 8 waweze kuwa nyuma ya mpira. Kwa hiyo nafikiri ni kocha ambaye kama atapewa muda, lakini pia kama atapewa uhuru wa kufanya usajili katika msimu ujao, tutegemee kuona kikosi kizuri, kwa sababu atakuwa na watu ambao amewaingiza mwenyewe na kwenda kwenye kile ambacho pengine alikuwa anakifikiri. Kwa upande wangu ni kocha ambaye nafikiri anakuja kwa changamoto kubwa sana katika msimu unaokuja. Yanga kama watu watampa nafasi akafanya usajili akatoa maoni yake, watakuwa na timu bora na yenye ushindani kuliko ya msimu huu.
Dominic Salamba huyo mchambuzi wa masuala ya kandanda akituanzishia hili. Wewe unasemaje? Tutarajie Young Africans na Simba watatupa kitu gani pale Lake Tanganyika?
Kwanza ni mchezo ambao haujapita muda mrefu ukiwa bado watu mioyo, nafsi, hisia zikiwa bado zimechemka sana baada ya mchezo ambao ulikuwa umepimwa kwenye uzani ambao ulitoa matokeo tofauti na kile ambacho wengi walitarajia. Mchezo wa mwisho Yanga anapata ushindi wa goli 1-0.
Yes.
Lakini ukiangalia zile bashiri za wengi zilikuwa zinatoa nafasi sana kwa klabu ya Simba kuweza kupata matokeo kwa namna ya ujengezi wa kikosi ulivyo, lakini pia kwa namna ambavyo imefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa, lakini kwa namna ambavyo imekuja ikapick form yake kwenye ligi kuu baada ya Yanga kuongoza ligi kwa muda fulani mrefu. Kwa hiyo wengi sana walipokuwa wakitazama kikosi cha Simba na wakitazama kikosi cha Yanga kwa mchezaji mmoja mmoja na kwa namna ambavyo performance zilionekana, wengi sana walitoa upatu kwamba Simba angepata matokeo. Lakini mechi za dabi hizi ni mechi ambazo zina utofauti mkubwa sana na ni mechi ambazo zinachezwa zaidi psychologically kuliko hata namna nyingine ambavyo wengi wanaweza kutazama kwa maana ya trend ya matokeo ya nyuma jinsi yalivyotokea. Kushinda kwa Yanga kwa mchezo uliopita bado haitoi garantii kwamba Yanga anakwenda kupata matokeo kwenye mchezo ambao unakwenda kufanyika siku ya Jumapili. Lakini pia kupoteza kwa Simba hakutoi garantii pia kwamba Simba anakwenda kupoteza tena kwa mara nyingine Lake Tanganyika. Kinachoonekana hapa ni kimoja tu, kwa maana ya namna ambavyo timu zinajengwa kuelekea mchezo wenyewe. Yanga ukiwaangalia kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza mechi na Simba, utagundua Yanga wamekuwa wanacheza na spiriti kuliko kitu kingine chochote wanapokutana na Simba. Alafu Simba wanapocheza na Yanga wanacheza wakiwa na mentality ya kuamini ndani ya uwezo wa wachezaji wao mmoja mmoja na kama timu kuliko ambavyo wame raise spirit yao wanapocheza na Yanga. Kwa hiyo ile confidence ya Simba juu ya Yanga huwa wanapokutana nakutana iko juu sana. Na hata ukiangalia game iliyopita
Yaani wanajiamini kupitiliza Simba, si ndio?
dakika kama 20 hivi cha kipindi cha kwanza utaona kama vile Simba walikuwa wako chini sana. Ni kama vile walikuwa kuna mambo mawili unaweza kuyaona. Labda walikuwa wanaruhusu kuona Yanga wanachezaji kusoma mchezo ndio wafanye reaction, lakini at the moment unasubiri watu wafanye uone wanafanya kitu gani ndio wakati watu walipoadhibiwa. Sasa Yanga kwa namna ya wachezaji walionao, daima mimi wanasema huwa naona wachezaji wa aina tatu. Kuna active players, inactive na moderate active players.
Yes.
Yanga wamefanikiwa sana kupata wachezaji wengi ambao ni active players, kuanzia kwa defender wao Joe katikati kina Tonombe Mukoko uje mpaka pale mbele, watu ambao muda wote wanataka kuwa wanacheza, wako mchezoni, wanakimbia na wanataka kushindana. Simba wanaamini kwamba wao wako talented, kwa hiyo wakati wote wanaweza kupata matokeo kwa namna yoyote ile. Sasa unapokutana wewe unapokutana na timu ambayo inacheza kwa spirit, alafu wewe unaamini kwenye talent na uwezo wako, wakiamua kuweka hiyo lock ya spirit mpaka dakika 90, ni changamoto kuweza kupata matokeo. Lakini kwa mchezo wa unaofuata wa Kigoma, nataka kuamini Simba watakuwa wamejifunza kwa kile ambacho kimetokea kwa michezo hiyo ya nyuma iliyopita. Kumbuka mechi ya FA ambayo Simba ishinda goli 4, walianza wakiwa kwenye piki ya juu kuanzia mwanzo mpaka mwisho
Ya 4-1.
Na wakati wa Yanga walikuwa na kocha mwingine.
wakiwa na kocha mwingine. Na sasa hapo unaweza ukaona walikuwa na kocha mwingine, lakini walikuwa wanaamini pia walikuwa na kikosi ambacho kingeweza kupata matokeo.
Yes. Ndio.
Lakini kwa sasa hivi ukiwaangalia Yanga, nikikwambia sasa hivi tuseme tu kweli kimpira, tuondoe first 11 ya kina Tonombe Mukoko, kina Metacha, tutafute watu wengine ambao sabu unaweza ukachukua kikosi hiko kikacheza mechi na Simba kapata matokeo, huwezi kupata Yanga.
Na Simba.
Lakini Simba unaweza kubadilisha kikosi mara mbili na wakafanyaje, wakawa wanaweza kucheza.
Ukapata.
Sasa kinachoweza kufanya kazi kwa sasa hivi ni tactics na techniques za mwalimu juu ya mchezo husika.
Na ni kweli Mwalimu Nabi amekuwa moto sana kimbinu, na ndio maana hata kwenye kipindi cha kwanza mechi iliyopita aliweza kumsoma vizuri sana Didier Gomes, na ndio ambacho kimetokea.
Kwa hiyo tunaweza tukasema ni mechi ambayo tutarajia itaamuliwa sana na mbinu za Nabi Job.
Inaweza hata isiamuliwe na mbinu za Nabi. Hiyo it's about pride. Inahusisha pride sana sana. Na unaweza kukuta hata mbinu zisicheze kabisa kwenye huo mchezo. Hiyo ni vita. Hiyo ni mechi ambayo inaenda kudecide msimu wa kila mmoja kati yao. Sio kama unanielewa.
Ndio.
Unaeleweka?
Ni mechi ambayo inaenda kudecide yani msimu mzima, for the whole season mmefanya nini baina nyie wawili. Sawa.
Yep.
Kama Yanga alichukua Mapinduzi mbele ya Simba, akaja akashinda mechi yake ya mzunguko wa ligi, afu akija akichukua FA, yani Yanga ana uwezo wa kuongea chochote mbele ya Simba kwamba nilikufunga kule nikakufunga huku na nimechukua kombe ambalo tena nimechukua makombe mawili mbele yako. Achilia Mapinduzi basi, nimechukua kombe ambalo mbele yako. Hicho ni kitu ambacho Simba ataondoka nacho msimu mzima na kitatia, pengine kinaweza katia shughuli hata ubingwa wao wa ligi ambao ameuchukua.
Na kifi mpaka wakutane tena.
Umeelewa? Yani ndio kitabaki hivyo. Sawa. Lakini Simba naye anaenda akijua kwamba nikishinda hii mechi nimeharibu msimu mzima wa Yanga. Yaani una nini cha kusema sasa? Ulishinda Mapinduzi, so what? Mapinduzi imefanya nini? Umekuja kushinda kwenye ligi hapa, bingwa wa ligi ni nani? Na nimekuja nimechukua FA ambayo ndio kombe pekee ulikuwa unalitegemea kwa msimu huu kwako. Kwa sababu tunasema kwamba Mapinduzi ni kombe ambalo linaendeshwa zaidi Zanzibar. Simba na Yanga ni timu za bara. Makombe ya kushindania ni mawili tu ambayo ndo nature yake yako bara. Ni ligi na FA. Nikichukua ligi nikichukua na FA, wewe unazungumza nini? Swala la kunifunga ni kitu cha kawaida.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hii inaenda kudetermine msimu mzima kila mmoja akafanya nini. Kwa hiyo mechi inaweza kafika kule, nyinyi mnazungumza habari ya mbinu. Nabi anafanya nini, Gomez anafanya nini? Inawezekana Nabi na Gomez wanafundisha vitu vingi sana sasa hivi mazoezini. Alafu katika mioyo ya wachezaji wanasema hii mechi huku tutaelezana. Katika mioyo tu wachezaji wenyewe wanasema achilia mambo ya mbinu, kwamba hii mechi ya huku tutaelezana wao wenyewe katika nafsi yao.
Kwa inawezekana wana attend mazoezi, wanamsikiliza vizuri mwalimu, wanafanya kila kitu, lakini tayari katika mentality yao wanajua mechi hiyo utaona butua butua zinaweza zikawa ni nyingi, kukamiana kukawa ni kukubwa kuliko hata kupeana space na kuonyeshana mbinu. Kunaweza kukawa ni kudogo zaidi kwa sababu nature ya mchezo wenyewe una decide kitu gani, una decide msimu mzima kwa vilabu vyote viwili. Kwa hiyo mimi si expect wala sina matarajio makubwa kwamba kutakuwa na mbinu nyingi zitaonekana. Hapana, si expect kwamba kutakuwa na labda ufundi mwingi utaonekana, sitarajii hilo. Mimi natarajia tu kwamba najua ikifika pale game itakuwa na ushindani wa hali ya juu kwa sababu inaenda kudetermine msimu mzima kwa kila club.
Tuongee kidogo na wasikilizaji hapa. Halo, habari za asubuhi, unaitwa nani na unapiga simu kutoka wapi? Karibu.